Wakati leo kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Nassredine Nabi kikitarajiwa kushuka uwanja wa Alli Hassan Mwinyi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Biashara United, nyota wake sita itawakosa au watawakosa katika mchezo huu wa leo. Mchezo wa leo ni wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho na mshindi wa leo atacheza fainali na mshindi wa mchezo kati ya Azam FC na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao utachezwa kesho uwanja wa Majimaji Songea. Nyota hao ni pamoja na Lamine Moro, Michael Sarpong, Metacha Mnata. Hawa hawatokuwepo kutokana na masuala ya nidhamu ndani ya kikosi hicho ambacho kinanolewa na kocha mkuu Nassredine Nabi. Mapinduzi Balama, Yassin Mustapha na Abdalah Shaibu Ninja hawa bado hawajawa fiti kutokana na kutibu majeraha yao. Kwa mujibu wa afisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa Balama, Ninja maendeleo yao ni mazuri, lakini hawatokuwepo katika kikosi cha leo ambacho kinaenda kucheza na Biashara United kwa ajili ya kupata alama ambazo zitamfanya waingie katika fainali, ambapo pindi watakapokutana Azam FC pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Majimaji siku ya kesho pale Songea. Atakayemfunga mwenzake kati ya hawa wawili wanaweza kuingia fainali kati ya Biashara United au Yanga atakayechukua tu alama. Kikubwa zaidi ni kukujuza taarifa tu za ambao wachezaji watakosekana katika mchezo huu wa leo, ambapo ni Lamine Moro, Michael Sarpong, Metacha Mnata, lakini pia Yassin Mustapha na Abdalah Shaibu Ninja. Hao wote ni hawatakuwepo katika kikosi cha leo cha Young Africa katika nusu fainali ambayo inaendelea kuchezwa kwa siku ya leo pale katika uwanja wa Alli Hassan Mwinyi katika kombe la shirikisho, ambapo ni Young Africa pamoja na Biashara United wanaenda kunyang'anyana au kuoneshana ubabe dhidi ya kupata atakayeingia katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo watacheza siku ya leo. Cha msingi wewe ni kuendelea kuwa nami kwa ajili ya kuzipata taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo inayokwenda usajili, lakini ni uongozi gani ambao unafanya vizuri katika kusajili wachezaji bora katika msimu ujao wa ligi, lakini pia watakaoshiriki katika ligi kimataifa wana yapi ya kuyafanya kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Baada ya hapa au baada ya siku ya leo tutamuona ambaye ataingia katika fainali kati ya Biashara United au Young African, lakini kwa siku ya kesho watakutana Azam FC pamoja na Wekundu Msimbazi Simba watakaocheza uwanja wa Majimaji pale Songea, na hapo tutajua ni nani atakayeingia fainali. Mwisho wa siku tutajua ni yupi na yupi wataingia fainali kwa ajili ya kumpata bingwa katika kombe la shirikisho ambalo linaendelea hapa nchini. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako, sisi tutasoma, lakini nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana, Mwenyezi Mungu akujalie na uendelee kutufuatilia ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, niandikie maoni yako, lakini ukinifollow itapendeza zaidi kwa ajili ya kupeana michongo mbalimbali ambayo wewe unayo na mimi ninayo, basi huko tunaweza kuzungumza zaidi, lakini hapa hapa ndani ya Extra tutazungumza zaidi ya hapo ambapo unafikiria. Endelea kuwa mwanafamilia, endelea kuitazama Extra Online TV. Sisi sote ni wamoja na huu ndio umoja wetu kwa ajili ya kujuzana taarifa za kimichezo pamoja na burudani.